Mtazamaji, hapa tuko katika mji wa Berlin na mtaa huu unaouona ambao jina lake kama limefutwa ni mtaa ambao unaitwa mtaa wa Wissmann, ambao kwa sasa jina lake limebadilishwa na jina hilo limepewa Mtanzania anayeitwa Lucy Lameck. Jina la mtaa huu wa Wissmann linamwenzi gavana wa kikoloni Hermann von Wissmann aliyetuhumiwa kuamuru mauaji ya halaiki katika koloni la Ujerumani Afrika Mashariki lililohusisha nchi ambazo sasa ni Tanzania, Rwanda na Burundi. Kutokana na uovu huo, wanaharakati walitaka jina la mtaa huo ubadilishwe na upewe mtu anayetoka eneo hilo la Afrika Mashariki. Hivi karibuni serikali ya jimbo la Berlin imeamua kubadilisha jina la mtaa huo na sasa utaitwa mtaa wa Lucy Lameck, ambaye alikuwa ni kiongozi mwanamke Mtanzania na mwanaharakati wa kupigania uhuru. Mnyaka Sururu Mboro ni mwanaharakati kutoka Tanzania aliyepigania kubadilishwa kwa jina la mtaa huo, na hapa anamwelezea Bi Lucy Lameck kwa kifupi.
Lucy Lameck alizaliwa mwaka 1934 mkoani Kilimanjaro, Moshi, Machame. Mnamo mwaka 1960 wakati wa madaraka aliteuliwa kuwa mbunge. Alikuwa ni mwanamke wa kwanza kuteuliwa kuwa mbunge na alichaguliwa kuwa waziri mdogo wa afya na maendeleo vijijini katika bunge la mawaziri wakati tulipopata uhuru. Kwa hiyo ilikuwa ni tunuku kubwa kwa wakati ule, haswa kwa upande wa wanawake. Mwaka 1993 aliaga dunia. Mungu amweke pema peponi.
Jina hilo jipya la Lucy Lameck lilifikiwa kutokana na michakato rasmi mbalimbali iliyofanyika katika wilaya ya Neukölln uliopo mtaa huo. Karin Colton ni mkuu wa wilaya hiyo.
Wir haben über 400 Zuschriften bekommen mit Namensnennung.
Tulipata barua zaidi ya 400 zenye mapendekezo ya majina tofauti, kwa sababu pia tulitaka kuwahusisha wakazi wa mtaa wa Wissmann vizuri.
Zusätzlich haben wir, weil wir die Bewohner in der Wissemannstraße ganz besonders ansprechen wollten, haben wir Flyer geschenkt in alle Haushalte.
Pia tuliwawekea vipeperushi vya maelezo katika nyumba zao zote kama njia ya kuwahusisha kikamilifu.
Und damit die Wissemannstraßenbewohner nochmal wirklich da eine gesonderte Ansprache bekommen haben.
Baada ya wakazi kutoa maoni yao, liliundwa jopo la wakazi na wanahistoria mbalimbali kupitia mapendekezo yaliyotolewa na kuchagua majina machache tu yatakayoenda kupigiwa kura wilayani. Mmoja wa watu waliounda jopo hilo alikuwa ni Annette Haidt, ambaye ofisi yake ya Uyun ipo katika mtaa huo.
Der Erstvorschlag lautet Nduna Mkomanile. Und zwar ist das die einzige Frau in dem Maji-Maji-Krieg, die aufgestanden die protestiert hat, die dann auch hingerichtet wurde.
Chaguo letu la kwanza lilikuwa ni Nduna Mkomanile kwa sababu yeye ndiye alikuwa mwanamke pekee aliyepigana vita ya Majimaji na aliuliwa. Lakini pia Lucy Lameck alikuwepo katika mapendekezo yetu, na tunaona hiyo ni vizuri kwani ilibidi awe mwanamke, na Lucy Lameck alikuwa ni mwanasiasa wa Tanzania na anayesimamia maadili ya Muungano wa Afrika.
Aber Lucy Lameck stand natürlich auch bei uns auf der Liste und es ist toll, Warnung sein, es soll eine Frau sein und Lucy Lameck ist eine Vorreiterin als Politikerin in Tansania und sie steht auch für den panafrikanischen Gedanken.
Katika mtaa huo kuna ofisi na wakazi mbalimbali ambao inabidi wabadilishe anwani zao. Paul Retta ni mfanyakazi wa taasisi ya Uyun iliyopo katika mtaa huo.
It's a bit of work for us to change everything, but I'm so happy to get rid of the author Hermann von Wissmann.
Kuna kazi kidogo kwa upande wetu, kwani inabidi tubadilishe kila kitu, lakini tunafurahi sana kuondoa jina la muuaji huyo Hermann von Wissmann.
We were always unhappy to have his name
Hatukufurahi kabisa kuwa na jina lake katika hati zetu mbalimbali.
on our papers and everything.
Kwa sasa inategemewa kibao kipya cha mtaa huo wa Lucy Lameck kitawekwa mwakani katika majira ya kiangazi.